Kibongobongo, moja kati ya sehemu ambazo huwa zinatajwa zina tatizo la usafiri, basi huwezi kuisahau Mbagala, Chanika pamoja na Kimara. Kwa upande wa Kimara, mwendo kasi zinakuwaga zinajaa sana kutokana na abiria kuwa wengi ambao wanakuja mjini huku. Lakini pia kwa upande wa Mbagala inatajwa watu hadi huwa wanapita dirishani kutokana na uchache wa mabasi ambayo yanakuja mjini pia. The same pia kwa upande wa Chanika na Gongo la Mboto, na penyewe inatajwa kuwa watu wengine wanapitiaga dirishani ili kuwahi siti na kukaa. Sasa hii unaweza ukaona ni ajabu au ukaona kwamba ni tatizo kubwa sana hapa nchini kwetu, lakini acha tu nikwambie bado hujakutana na sehemu ambazo zina tatizo la usafiri. Sasa nataka nikukutanishe na hii video ambayo inasambaa sana mitandaoni, ikionyesha watu wakiwa katika station za treni kule Bangladesh wakisubiri usafiri, huku treni zikija zikiwa zimejaza watu hadi mlangoni na wengine wakiwa wamekaa juu ya treni. Sasa nimefuatilia maoni ya watu kwenye comments wakiuliza kwamba hawa watu wanakuwa wanalipia kupanda kwenye treni hii, kwa nini wengine wamekaa hadi juu, wamejazana hadi madirishani, milangoni, watakuwa wanalipia au ikoje? Lakini inavyoonekana watu hawa hawalipii katika treni hizi. Kama unavyoona watu ni wengi sana, huku wengine wakiwa bado wako kituoni na wasijue watapanda treni gani, kwa sababu hizi ambazo zinakuja zinaonekana zimejaa kwelikweli. So unaweza ukaona kuna sehemu ambazo zina shida sana ya usafiri. Achana na huku kwetu kama Mbagala, unaona watu hadi wanapitia dirishani, unashangaa kwelikweli. Mwendokasi zinakuwa zimejaza watu hadi hawana pa kukanyaga, unaogopa. Kuna sehemu kama hizi ambazo ukienda utashangaa kwelikweli, au sio? Tuwekee kwenye comment maoni yako, unasemaje kuhusiana na hili? Mimi ni Brands TZ, hizi hapa ni stories za 7.